Mwanangu Mbutu, mbona unapita bila hata kusalimia? Na hapa ndo nyumbani kwako, hapa ndo nyumbani kwenu mwanangu. Nini tatizo? Hapa ndipo ambapo mimi baba yenu niliyowazaa ninapoishi, na hapa ndipo penye urithi wenu. Nini tatizo?
Inatosha wewe mzee. Wewe sio babangu mimi.
Unasema?
Kama mimi mwanao, ulijua kula kwangu, ulijua kuvaa kwangu, au unaniita mimi mwanao tu, lakini hata kunipeleka shule, hata kunilipia ada, leo unasema mimi mwanao, wewe si babangu.
Mbutu, nisikilize mwanangu, sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume. Mimi nilitaka kuyafanya hayo yote ambayo nyinyi mnafikiria mlistahili kuyafanya, lakini mama yenu alikuwa kizuizi, sio mimi. Nataka niwaambie, sio mimi.
Niache kama nilivyo, na wewe si babangu.
Mwanangu, sikiliza, magomvi ya mimi na mama yenu msiyaingilie. Hayo yote unayosema, mama yenu ndo alikuwa na kizuizi. Nilitamani sana wanangu msome, nilitamani mlipe ada, nilitamani niwavishe kila aina ya mavazi, lakini mama yenu alizuia. Ningefanya nini?
Nikwambie mzee, mimi sio mwanao. Nione kama watu wengine tu unavyowaona, na ukome kuniita. Jaribu tuvumiliane, kwa nini yatakwisha tu.
Wewe sikia kwanza. Sikiliza nikwambie. Umesikia wewe? Kuanzia leo tafuta mwanamke ambaye anaendana na hizo shida zako. Sio mimi. Mimi ni mama Mbutu mwingine upo. Tena ukome. Tena ukome kabisa.
Mimi sio mwanao. Nione kama watu wengine tu.
Karibu.
Hey.
Habari shemeji.
Shemeji, karibu.
Asante shemeji.
Habari?
Habari za kwako?
Safi, za siku nyingi.
Shemeji, nimekuja hapa ninayo habari ya kifamilia.
Naam.
Mwanao Mbutu amepata ajali na sasa hivi yuko hospitalini mahututi.
Mbutu amepata ajali.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo twende hospitalini shemeji.
Mwanangu, Mbutu.
Mzee, subiri kwanza. Kutokana na ajali aliyopata huyu kijana, amemwaga damu nyingi sana. Mshipa mkubwa hapo ulikatika yani. Na ndio maana nilimwambia huyu mzee kwa vile wao hawa ndugu, yani upande wa mama yake wote grupu la damu aliendana na huyu kijana. Nikawaomba kama kuna ndugu upande wa baba, maana naamini kabisa damu ya baba lazima itaendana na huyu.
Mimi ndio baba yake dokta. Niko tayari dokta. Niko tayari. Mimi ndio baba yake mzazi.
Sawa. Karibu ukae hapa mzee, fanye huduma.
Kuokoa maisha ya mwanao, maana ni wewe peke yako uliobakia.
Asante sana. Niko tayari.
Ah, sawa sawa.